Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana liana fima tawafaina min alibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma baadu, mustamiuna alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yetu leo hii inaitwa Jinnu Nasara o Jinnu Nasraniya. Leo hii tunamzungumzia jini wa Kinasara, jini wa Kikristu, namna gani naye madhara yake yanavyoweza kuleta shida katika afya na mwili wa mwanadamu. Na leo tunaelezwa na mwanazuoni katika hali anasema, jinnu nasraniya, jini wa Kinasara, jini wa Kristu, huwa sahibu lmasaibi lkabir, ni jini ambaye analeta masaibu makubwa sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Fil biladi, katika miji ya aina mbalimbali, o fil biladi ama, na inawezekana hata katika miji mingi sana katika dunia hii yetu ya leo. Jini wa aina hii huwa analeta madhila na matatizo mengi katika mwili wa mwanadamu. Fahunaka mudarisu fi Vatican, Anasema fahunaka mudarisu fi Vatikani, anasema yupo mwalimu mmoja, mwanachuoni huyu mwandishi wa kitabu hiki biidhnillahi tabaraka wataala, anasema haya kwa lengo la kutaka kuleta suluhu la tatizo hili tuweze kuliondosha kwa idhini yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Anasema yupo mwalimu mmoja katika mji wa Vatican, Yarsiluna lana ani tariqiha ashras wa akhbath anwaa aljinni. Anasema huwa yule mwalimu aliyoko Vatican huko, anasema huwa ana kawaida ya kututumia sisi zile yale masomo ya, kwa sababu wao kule Vatican wamefanya tafiti na masomo ya aina mbalimbali ya kuwafuatilizia majini mashetani hawa wanaojiita kwamba eti ni mashetani wa Kristu, Wamewafuatilizia na kujua njia zao, uroho wao, uhovyo wao, aina zao za kijini katika hali zote za kuweza kuwatambua majini hawa. Na ndipo mwanazuoni akaeleza kwa mapana na marefu, na hapa na mimi nakufikiria na kufikishia, na twende sambamba kuona kwa namna gani tunaweza tukawatambua na namna gani walivyo katika madhara na afya ya mwili wa mwanadamu, na waweze kuchukua hatua za makusudi. Lakini nikwambie, hata hivyo dawa zake kwa mujibu wa wanazuoni nilivyoeleza, na mimi nikazikusanya katika kasha hili, kikopo hiki ambacho hiki kikopo si dozi kamili, ina wenza wake pia, ambao utaipata na itaenda kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inaitwa jinu nasara, jini nasara au jini wa Kristo ambaye anaweza kuleta madhara katika afya ya mwili wa mwanadamu, kama jinsi tulivyozungumza siku iliyopita. Tulizungumza jini Yahudia, jini wa Kiyahudi anavyoweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo nitakupatia hii dawa na itaenda kukuondoshea matatizo yanayosumbua kwako kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi, insha Allah. Sasa mudarris fil Vatican, yule mwanachuoni wa Kivatikani kule akaanza kueleza mambo ambayo wanaokuwa wakiyafanya hao majini kwa wanadamu katika hali za namna hiyo. Anasema tasiina fil mai yadkhul aljinni badana almasri'i an tariq sihri alladhi yuhika fil dhalam.
Haya majini wa Kikristo, wa Kikristo ambao ni tunasema majini Nasara hawa. Yaani tunapozungumza majini wa Kikristo au majini Nasara ni nembo ya aina ya majini. Kama jinsi ambavyo tunavyoelezea au mfano tunavyozungumza, sisi sote ni wanadamu, sio? Sote sisi ni wanadamu. Lakini katika hawa wanadamu sasa kuna shuuba wa kabaila, kama vile mataifa na makabila. Kwa mfano Wachina, Wazungu, Wahindi, Waarabu, Waafrika. Hizi ni aina tu za hao watu, lakini wote, jumla ya wote tunabaki kwenye nembo hiyo moja kwamba sote ni watu au ni wanadamu. Kuachana ule uzungu, nini, Uhindi, Uingereza, sijui Uafrika katika hali hizo. Lakini pia baada ya kuwa sote tunarudi kwenye nembo ya ubinadamu, lakini bado tuna ile kabail, yale mataifa sasa, sio? Makabila vile vile. Kwa mfano hapa kwetu Tanzania vile tuna makabila ya tofauti, Wanyakyusa, Wahehe, sijui Wazaramo, Wangindo, Wamakua, Wamatumbi, Waha, Wanyamwezi, sijui Wapare, Wafipa, Wanyaturu, sijui, yani hivyo yani. Lakini huu kabila hautufanyi kututoa kwenye nembo ile ile ya wanadamu. Tunabakia wote ni wanadamu. Lakini pia bado tuna dini, sijui Muislamu, sijui Myahudi, sijui Mkristo, sijui Mbudha, sijui. Lakini hizi dini hazitufanyi kututoa katika nembo ya ubinadamu. Ndicho tunachokusudia hapa. Yaani nisieleweke vibaya. Bali nataka nizungumzie kwamba huyu ni jini anajinasibisha kwamba mimi Mkristo, mimi Mkristo, lakini bado analeta madhara katika afya na mwili wa mwanadamu. Ndicho ninachokusudia hapa. Sasa mwanazuoni huyu akasema katika hali za namna hiyo kwamba majini hawa huzagaa sana, huenea katika kwenye maeneo ya maji, mabaharini, mitoni, maziwani na kadhalika. Na majini hawa humwingia mwanadamu na kuanza kumfanyia sara ile kama kifafa fulani, kudondoka dondoka, kupiga makelele na mambo kama hayo. Lakini wakati mwingine hawa majini wa kinasara hawa huingia katika mwili wa mwanadamu katika njia ya kichawi, hutumika pia katika njia ya kichawi vile vile. Kwa hiyo wote hao tunaweza kuwatibia kwa dawa hizi ambao nikaipa jina jini nasara, ambayo inaweza kuondoshea maradhi yake na ukabakia salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini kitu kingine cha pili kilichoelezwa na mwanachuoni huyu anasema yarji'u su'ubat hadha as-sihr ila ta'ammud as-sahir dafn hadha as-sihr fi maqabir an-nasara. Ugumu hutokelezea wa uchawi huu wa kutumia wa kumtumikisha jini Nasara hutokelezea ugumu pia, anasema kwa sababu mchawi mwenyewe yule amejichegemeza katika kuzika uchawi wake katika makaburi, tena makaburi ya kinasara. Kama jinsi tunavyojua hata makaburi pia tumetengana, unaona makaburi ya Waislamu haya, makaburi ya Wakristo haya. Sasa yule mchawi akatengeneza chawi akaenda kuzika pale kwenye ile jikaburi, au kwenye ile makaburi, na pale pakapatikana shetani au lijini likajinasibisha kwamba mimi ni jini wa Kikristo, ni shetani la Kikristo. Hakuna shetani la Kikristo, bali shetani ni wako wewe mwenyewe. Wewe ndio shetani, lakini usinasibishe kwamba Wakristo watakuwa Na majini mashetani, bali wewe ndio shetani. Kama jinsi ninavyojinasibisha mimi shetani, mimi Muislamu, mimi hakuna shetani akawa Muislamu, eh? Hakuna shetani akajinasibisha na Uislamu. Wewe ni shetani tu, lakini usijinasibishe na nembo ya Uislamu katika hali za namna hiyo. Wote hawa tunaweza kuwatibia kwa dawa za namna kama hii. Jini Nasara, njoo uipate dawa yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama kitu cha pili tunasema aktharu anwaa as-sihr alladhi yatimu yakunu min naw'i as-sufuli al-qadhr wa yarsidu lahu jababirat al-gani. Sema mara nyingi sana pia ya za aina za kichawi ambazo hutimia kutengenezwa chawi, hutengenezwa sihru as-sufuli. Wanasema sihru sufuli, kuna sihru al-uluwiyya, kwa maana sihru sufuli kwa maana kutumia majini wa chini, wanasema malaku sufuli. Sasa hayo ni mambo ya kifalaki tena hayo, ambao huwatengeneza mashetani hao na kwenda kuwadhuru watu na kujinasibisha na Ukristo, bali Ukristo utabakia mwingine na ushetani wao hao mashetani yatabakia ni ya kwao wao. Almuhimu sisi nyumba ya tiba na dua tunadili na tiba za kuwatibia mashetani wa aina yoyote ile. Sasa mimi Mkristo, mimi sitoki. Tutakutibia. Sasa mimi Muislamu, mimi Muislamu, hakuna shetani Muislamu bana, wewe tutakutibia, wewe ni uondoke tu. Mimi Myahudi, mimi Myahudi wapi wewe, wewe ondoka tu. Na kwa dawa hizi biidhnillahi tabaraka wa taala zina nguvu ya ajabu ya Rahmani. Wallahi alhamdulillahi rabbil alamin, nimezifanikishia kwa aina mbalimbali na kuzitibia watu wengi na zikaonyesha majibu yaliyo makubwa sana. Kwa nikutake kwa idhini yake subhanahu wa taala uweze kuipata hii. Na mtu ambaye anatumia mchawi, anatumia mashetani kama hawa, huwa anachukua miadi na ahadi kubwa sana kutoka kwa mashetani hawa ili aweze kufanikiwa. Sasa ni mambo mazito ambayo huenda kufanyika na hatimaye kuja kuwaletea madhara, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu alikataza mambo ya chawi, akasema wayataalamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Hayo wanaojifunza ni mambo ambayo yanaenda kuwadhuru wao wenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametukataza chawi na tusiweze kushiriki mambo haya machawi. Lakini sasa ndio mchawi sasa anafanya na anatufanyia sisi na anatutupia mashetani kama hayo tena ya majini nasara. Tutafanyaje? Suluhisho lake ni hili hapa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sisi tunapatikana hapa hapa Dar es Salaam, na mimi nipo Dar es Salaam hapa. Nitakupatia dawa hii na itaenda kukusaidia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Na wewe ulioko huko mikoani huko unasumbuliwa na mashetani, sijui mimi jini Muislamu, mimi jini Mkristu, sijui mimi jini nani, jini Myahudi, sijui mimi jini Mwarabu, sijui jini Mchina, hata wewe ni jini Mwafrika, jini Makonde, tutaenda kumuondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Pata dawa hii itakusaidia. Na hata wewe uliopo huko nje ya nchi huko unasumbuliwa na mashetani au shetani yoyote anayokusumbua wewe, niambie tu Sheikh Khamis Suleimani, mimi nasumbuliwa na mashetani. Mimi ninazo dawa nyingi sana za majini wa aina mbalimbali na naweza kuwatibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa nawe chukua fursa sasa tuweze kukutana ndani ya nyumba ya tiba na dua ili uweze kupata tiba zako insha Allah. Na nikuage kwa sasa na nakutakia kheri na fanaka tele na maisha mema, uweze kuepukana na mashetani kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.